Sasa hivi level za Harmonize zimewekwa kwenye level moja pamoja na ZUCHU, yani tukimaanisha ya kwamba ule ushindani sasa wa kusema kwamba Ibra ndiye atashindana na ZUCHU ama Ibra ameachiwa ashindane na watu ambao wapo kwenye lebo ya WCB. Sasa hivi tunasema kama yale maneno kidogo hivi yanaleta utata, na hii imethibitishwa kutokea zile records ambazo zinatolewa na Boomplay. Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny juzi kati tu hapo ametoka kupokea pongezi nzito sana kutoka kwa Boomplay, wameweza kumpongeza sana wakidai kwamba yes, ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kuja kwa kasi na anafanya vizuri. Kwanza amekubalika, alafu pia vile vile anazidi kutazamwa sana, unaona, anazidi kumake stream kwenye moja kati ya sehemu ambayo yeye basi wafans wanamsikiliza sana kwenye Boomplay, na tukaona sio shida ya tukusogezea hiyo story, tukakujuza hayo mengi, tukakupa information those news bana. Sasa hivi zimekuja news nyingine, ni baada ya yeye sasa Vanny kuendelea kupanda chart, yani stream sasa hivi yake iko 15.1, alafu inafuata ya Diamond Platnumz ambapo ya Diamond Platnumz ipo 15. Alafu sasa tukija kuzungumzia kuhusiana na stream ambayo anaifanya ZUCHU na Harmonize, wamegongana katika stream, yani wote ni milioni 10. Hii sasa sisi inatupa maswali mengi sana na inatufanya sisi tupate wasiwasi, kwa sababu ZUCHU pamoja na Harmonize kuingia kwenye the same level ya stream hii inatufanya sisi tuwe na zile tafrani nyingi sana. Tuulize ni kwa nini? Kwa nini imekuwa kinamna hii hapa? Mbona kama tulikuwa hatujategemea kabisa haya mambo? Sasa sisi kazi yetu sisi ni kudadavua hii kitu imekaaje, kwa nini Harmonize amewekwa level moja na ZUCHU, ama ndivyo hivyo ambavyo ZUCHU anakuja kwa kasi sana. Basi sisi tunaelekea vile ambavyo Boomplay imetoa record hizo, imeweza kupublish kila mahali, na ndivyo ambavyo rekodi zinazidi kupanda kila itopo leo. Stream ambayo anazidi kumake Vanny, ikionekana kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya msanii ambaye anakuja kwa kasi sana, anakuja kwa kasi isivyo ya kawaida, kwa sababu ameweza hata kumpita Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye tayari ana stream 15, Vanny Boy ameweza kuongeza tena pointi kadhaa kwenye zile stream milioni 15. Lakini ukija tena kwa ZUCHU pamoja na Harmonize, ndio hao ambao wao wana stream milioni 10 za kufanana. Watu wakasema kumbe level basi ya Harmonize iko pamoja na ya ZUCHU, kwa sababu ZUCHU anakuja kwa kasi na anazidi kufanya vitu vingi sana vya kitofauti kwenye industry ya music, ikionyesha kabisa kwamba sasa hivi ndiye moja kati ya msanii wa kumshindanisha na Harmonize. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na vile ambavyo rekodi sasa hivi ilivyo kwenye Boomplay app hiyo hapo ya Play Music, jinsi ambavyo sasa hivi kinanuka huko, yani sasa hivi watu wanasumbua kinoma noma, ikionyesha kabisa ya kwamba ZUCHU anasikilizwa zaidi, lakini pia Diamond Platnumz anasikilizwa zaidi kuliko Rayvanny. Rayvanny ndiye anasikilizwa akiongoza moja kati ya hiyo listi, alafu atafuata Diamond Platnumz, atakuja sasa hapo Harmonize na ZUCHU ambao wote wako kwenye stream ya milioni 10. Hakuna ambaye tunaweza tukasema maybe amempiku mwenzake ama tukasema kwamba huyu basi anasikilizwa sana kuliko huyu. Hapana, tumeona ni jinsi gani ambavyo yeye ZUCHU pamoja na Vanny Boy Rayvanny wote wameweza kulingana katika idadi ya stream kwenye Boomplay, lakini Rayvanny na Diamond ndio ambao wao wanaongoza basi au wasanii wengine waliopo katika stream ya Boomplay. Hiyo imetolewa na Boomplay, sio maswala tena ya kusema tumegush ama ni story story, no, is the reality. Ukiingia pale utakutana na moja kati ya listi ya stream ya wasanii ambao wanasikilizwa sana katika Boomplay. Anatuongozea Chui, anafata Simba, anafata Tembo ambaye pia yuko pamoja na bidada ZUCHU. Yani wote wako hapa kwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo tukija kwenye masuala ya kusema tumzungumzie, basi kidogo Ibra inatupa utata, kwa sababu Ibra kwenye listi hatujamuona na hatujajua kama anaweza akawa yuko hapo. Lakini moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kinasumbua katika mitandao ya kijamii ndio hiyo story ambayo mimi nimekusogezea. Just call me Ania na ndilo jina langu. Kazi yako wewe ni kuhakikisha ya kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube na una turn on notification. Hii inakusaidia wewe kuwa kwanza kabisa kuweza kuhabarika na sisi. Bye bye.